Akizungumza na wanaushirika katika mkutano mkuu wa bajeti ya ushirika huo, mwenyekiti wake Bwana Sadala Chacha amesema kuwa suala la mifugo kuendelea kuingizwa shambani humo limekuwa sugu kiasi cha kutishia amani na utulivu wa wanachama. Amewasisitiza wanachama kushirikiana kukabiliana na hali hiyo. Toka akitoa taarifa kwa viongozi wilayani Bagamoyo na halmashauri ya Chalinze, hakuna hatua zinazochukuliwa. Naye mkulima Joseph Kasulila ameshangazwa na kila siku kusikia taarifa ya mkulima kupigwa na mfugaji na sio mkulima kuwapiga wafugaji. Akizungumzia swala la mgogoro kati ya wafugaji na wakulima, mrajisi msaidizi wa ushirika mkoani Pwani Bibi Angela Nalimi amewataka wakulima kusafisha maeneo yao ili yasivutie wafugaji. Kwa kufanya hivyo itasaidia kwa njia moja au nyingine kuepusha migogoro ya mara kwa mara inayotokea katika ushirika huo inayohusisha wakulima na wafugaji na hivyo kuhatarisha hali ya usalama wa eneo husika.
Kuna mkulima alichelewa kuvuna Nyang'oro, shamba lake limeliwa zaidi ya robo nzima, nusu nzima, nusu ilibakiza. Tumetoa taarifa, hakuna hatua iliyochukuliwa. Lakini naomba niwaambie wanachama wenzangu, swala la ulinzi na usalama kuanzia mifugo mpaka usalama wa mali za wanachama, tatizo ni sisi wanachama wenyewe. Tuseme basi tuache zile tabia za kwenda kuchukua fedha kwa wafugaji, pelekeni mifugo, sasa tumevuna. Sadala hatakiwi pale. Chauru sote wape Chauru sio Sadala. Kwa hiyo niwaombe,
Ili kusudi tunapokuwa tumeumizwa na sisi tusaidiwe, kwa sababu hakuna mkulima aliyempiga Mmasai, lakini Mmasai ndio anayepiga wakulima. Hili mama, mimi nashangaa unaposema maneno kama hayo, limeniuma sana. Asante mama, naishia hapo.
Sio kwamba ni msaada tunasaidiwa. Sasa ikiwa ni mali yetu na moja ya haki yetu ni kupata ulinzi, kwa sababu naona kuna vijiji vingine huko sehemu nyingine hao hao Wamasai wanapoingia huwa anaitwa mpaka mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye pia ndio mkuu wa ulinzi katika wilaya yake. Sasa mimi nashangaa kuona kwamba eti sisi tumekosa pa kwenda. Nadhani hatujakosa pa kwenda. Kwa nini tusimfuate huyo jemedari anayehusika na ulinzi katika wilaya yake ili kujua kwamba atatupa msaada? Akishindwa yeye, pia tunaye mwingine wa mkoa ambaye pia anahusika na ulinzi. Sisi ni sehemu ya mkoa.
awali ya yote, kwa masikitiko makubwa, napenda kutangaza vifo vya wanachama wenzetu watano waliotangulia mbele za haki. Tuna mwanachama mzee wetu mpendwa alikuwa mzee Mkuli, mzee wetu mzee Sefu, mwanachama wetu Nyoni Ngaleni Kitala, Sara Binani na Subira.
Na wajenge nyumba sawa. La kwanza tunachofikiria mimi ni kama sehemu tunaimiliki, basi ni haki yetu. Kama ni haki yetu, tuna kila sababu ya ulinzi na tuna kila sababu ya kuweza kuzuia asiyekuwa kwetu sisi kwenye umiliki wa ardhi ile. Sasa kwa kusema hivyo, tukisema kwamba kila mwanachama yeye ni askari au ni mlinzi, kuna tukio kwamba wale Wamasai wamekuja, mimi kama mimi au niko na wenzangu watano, sawa, tukaamua tuwafukuze au tuongee lugha kali ambao wao wataogopa, wataondoka. Wao mtu yoyote Masai kama kaamua kuleta ng'ombe wake kwenye sehemu, yani mtu kaamua kwenda sehemu ambayo sio yake, sawa sawa na jambazi ameamua kuingia chumbani kwako, basi yeye kashatia nia yake, nitamkuta au nitachokutana nacho nitapambana nacho. Kwa mfano kama wanachama tukakuwepo kama 10, wakaja Wamasai katika shamba na eneo wanajua sio lao, tukaamua kupambana nao, maana itakuwa ni vita. Kwa kinyume chake, ili siwe vita, lazima uongozi ufuate utaratibu wa kuwa wanajua hii ni miliki yetu, wafuate utaratibu wa viongozi wa serikali ili tuweze kupata ulinzi. Lakini tukisema kwamba sisi tuko watu 20, wamekuja Wamasai labda 10, au tuwatoe tu au tupambane naye kwa sababu sisi ni ushirika, hiyo tutakuwa tunafanya vita kila siku isiyokuwa na sababu. Ni
Hao ni baadhi ya wanachama wakilalamikia kuhusu hali inayowakabili ya wafugaji kuingiza mifugo katika mashamba yao. Mimi ni Ben Komba.